Ya Ngonge. Wewe angalia wale, ile ni darasa inaendelea, kumbuka pa.
Pale chini ya mti. Ni klasi pale.
E, ile ni klasi inaendelea. Lakini waje usiwalaumu hivi. Kesho watakuwa ma president hawa watu.
Tano sio sasa tunaonyesha ati floor wapi?
Sasa nyinyi mlikuwa mmekuja hapa na story ya kucomplain.
Hii sasa ni dilapidated kweli.
Kidogo kabisa.
Ah. Sawa sawa.
Sawa.
Mara tatu tu.
Ndio, kwa sababu walimu ni kidogo, halafu wengine tena wengine wanakuja na mchana kwa sababu madarasa yenyewe hayatoshi.
Ndio, walimu ni wachache?
Walimu ni wachache. Tena isitoshe madarasa yenyewe ni kidogo, wanafunzi wengine wanakuja na mchana.
Na sasa nyinyi inamaanisha msomi vizuri. Muongezee walimu ama?
Tunaomba tuongezewe walimu na pia madarasa pamoja na madawati.
Sasa shule mzima haina dawati, haina darasa.
Madarasa ni haya yenye, yani haya mnayoyaona kwa kifupi.
Why you people are running?
So, sasa nyinyi hukuja shuleni saa ngapi?
Hii ya mtoto hii ndio nataka.
Msema tunaona hata ule anatoka lunch ule.
Sign up first. So ndio mara ya kwanza kutumia WeTransfer.
Shika hii mkaongeze unga. Kule sima leo sasa.
Sasa hii mtakula watu wangapi?
Sawa.
Manki
Ah, mankiwi.
ndio.
Sasa inauzwa mahali hapa ama?
Sababu gani? Labda ni kwenu ni mbali ama namna gani ndo mnafika hapa, na labda pesa ya.
Kwa nyumbani saa 11 nafika hapa 6:45. Mara zingine huwa tunakutana na ndovu pale njiani, tena tunaweza pita alafu huko nyuma nao wakapita, lakini kwa bahati ni vile tulikuwa tumekuwa tumepita tayari ndio wanatoka huko. Alafu hapa shuleni kwenyewe ila hiyo lunch huko nyumbani ni mbali tayari. Hiyo lunch ikienda hata ukifika hapa labda inaweza kuwa atoe kwa darasani tayari hapa. Ma kama utaenda unabaki hapa tayari hapa, tusubiri jioni ndio uende nyumbani ukale. Haya madarasa tunataka yajengwe haya, sababu hata wakati mwingine naweza kuwa wafanya mtihani hapa ukaja baridi katika ule pepo ile ikotoka huko nje huko na baridi, ama utaka ukapata limeraruka kabisa na hiyo baridi huko. Kwa hivyo hiyo shule ikijengwa ndio itakuwa. Hata viti vyenyewe hapa ni shida, tunakalia haya makuti na haya mawe haya. Pia nyoka huwa mara nyingine tunawaona hapa nyoka wanaweza jificha humu huko kwenye makuti huko, lakini ni vile tukifika hapa tunatoa vizuri, tunafagia. Kama ni nyoka tunaweza muua tukamtoa huko nje.
Nilikuja najafika pale barabarani nikakutana na ndovu wawili. Nilirudi nyumbani kwenda kumuita babangu. Najafika hapo wamepita wameenda hivi. Ndio wale wenzangu tukujafika hapa shule wakanambia wamekutana nao huko wanaenda hivyo huko mbele. Wakaja wakanambia na mimi nikasema basi nimewaona pale wawili. Natoka kijiji cha Madamani, natoka saa 10 kuja shuleni. Mchana natoka saa 6. Narudi saa 7 na dakika 20. Saa 10 tunatoka games hapa. Tunaenda kucheza kule. Saa 10:30 tunaenda nyumbani. Nikifika nyumbani nafika huko hakuna chakula. Narudi shule niko na njaa. Nikifika hapa nimechelewa tayari. Walimu wananiweka fimbo kama moja hivi. Nakuwa nimefanya mwenyewe, sitaweza kumwambia mwalimu asinichape. Itakuwa ni makosa yangu mimi mwenyewe na ni makosa ya mzazi wangu ameyafanya. Nikikosa basi ndo ni siku zinaendelea na tunaendelea na maisha hivyo hivyo.
Natoka nyumbani saa 11, nakuja shuleni 6:45. Naingia darasani nianze kuweka vizuri makuti yangu na nashika kitabu naanza kusoma. Kwa hivyo ninaomba mtulete madawati, maji, chakula. Nilitoka nyumbani nafika kwa darasa nikakuta nyoka, nikatoka nikamwita mwalimu. Mwalimu akaja akajamuua alafu akanipa ikangusha.
Nyumbani saa 11, nafika hapa 6:45. Tunaenda nyumbani tukale ndio tuje hapa shule.
Tunalazimika kupika hapa kwa sababu nyumbani ni mbali. Ndivyo tukakutana wenzetu tukachanga kwa tununue unga, ndivyo tupike hapa. Nakaa kuwa hapa shule hakuna chakula, ndivyo tukapangana tupike hapa. Wale ambao hawakuchanga, si kama marafiki sisi tunawaita, tunakuja kula pamoja, alafu tukimaliza tunaenda darasani. Na hao kama siku hao nao wako nacho, sisi nao wanatuita, tunaenda kula pamoja, tukimaliza tunarudi darasani.
Huwa tunachanga mara nyingine watu watoa nyumbani unga. Kama tumekosa tunajachanga hapa shule ndivyo tu.
Wengine watoto wanatoka mbali. Saa 10 mtoto anatoka huko nyumbani anakimbilia wakati kusudi asichelewe, maana akikaa nyumbani mpaka kama saa 12, saa 11 ndio atoke, atafika hapa kuchelewa. Itabidi arauke kama saa 10. Tena maji, apate maji aje shule, amekosa maji aje shule. Mtoto anakaa kama mchafu, hana maji hata ya kuoga. Njiani kuna nyoka, kuna miba, ni usiku mtoto haioni. Hata ndovu, saa hii kuna ndovu sana huku kwetu. Hii shule iko hali ngumu sana. Kama Tunaomba kama serikali iko itukumbuke na kutujengea hii shule, madarasa mazuri, viti, watoto wakae na wasome bila shida.
Mimi niko mbali kidogo na hapa. Watoto wangu wanatembea kama lisaa moja na nusu ndio wafike hapa shule. Alafu matatizo ambayo yako hapa ni shida ya madarasa. Madarasa, hatuna madarasa sisi. Na watoto wetu hawana viti, wanakaa chini. Alafu mambo ya chakula nayo pia huwa ni shida. Mtoto naweza kula alafu asubuhi akawa hatapata chakula. Akaja hivyo shuleni, wala wakati wengine unaambiwa shida kwa mtoto wako analala shule sababu ya njaa.
Shule hii iko na matatizo mengi, na kwanza kabisa ni muundo msingi duni. Hii shule toka ilipoanzwa mwaka wa 2010, jengo ambalo mnaliona hapa mbele yenu ndilo jengo la pekee ambalo limeweza kutumiwa kama madarasa, na hali hiyo imefanya elimu kuwa ngumu sana, hasa mambo ya masomo darasani. Tuko na upungufu pia wa vyoo. Hii shule ni kama ambayo haina vyoo. Choo kimoja cha wasichana kiko pale na kile cha wavulana ni lile shimo ambalo sasa linataka kufunikwa ili kiweze kuwasaidia wale wavulana. Mazingira jinsi yalivyo na haya maeneo, haya ni maeneo ambayo nyoka wanapatikana kwa wingi sana, kwa sababu ni maeneo ambayo yako na joto. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna njia ya kuzuia wao kuingia na kutoka hapa shuleni, hasa wakati wa kiangazi kama sasa, wao wanatembea usiku na kutafuta chakula, na inabidi wanapitia hapa shuleni kwa sababu kuko wazi. Kwa sababu ya upungufu wa madarasa, tuko na madarasa mawili, darasa la pili na la tatu. Inabidi wanakuja mchana ili waweze kupishana na wale wa darasa la chekechea na darasa la kwanza waingie katika yale madarasa yale. Kwa hivyo, kwa sababu ya huo upungufu, tunatumia hiyo system ya shifting. Wale wanakuja asubuhi, alafu wengine wanakuja mchana. Tunachota maji kutoka Milore ambapo ni umbali wa kilomita 8. Kwa hivyo wakati mwingi wanafunzi wanapata changamoto kwa sababu wanapoenda kuchota maji, wakirudi majumbani huwa tayari giza limeingia, ni usiku. Hasa masaa ya mchana. Asubuhi unaweza tukawapata wote, lakini sana sana wanapoenda mchana, mmoja ama wawili watatu huwa wanaweza kushindwa na kurudi shuleni. Labda pengine wakifika nyumbani kwa sababu ya njaa, hakuna chochote, inabidi wanabaki kule, na hata wale wanaokuja wakati mwingine wanakuja shuleni kuchelewa baada ya maakuli ya mchana.
Msingi ya Ranch ambayo iko katika location ya Mlima wa Ndege, sehemu wakilishi ya Sokoke, wodi ya Sokoke. Shule hii ilianza mwaka wa 2010 na ni kati ya zile shule ambazo zinafanya vyema zaidi masomoni hapa Ganze, kwa sababu ndani ya Ganze Sub County shule ilikuwa nambari 10 na ndani ya hii zone ilikuwa nambari 6. Hivyo ni kumaanisha kwamba wanafunzi wanafanya bidii sana. Lakini kile ambacho kinatutatiza zaidi ni miundo msingi wa hii shule iko hali mbaya zaidi, ambayo leo tumekuja kuanzisha rasmi ujenzi wa madarasa matatu, na pia tutaongeza pesa hii awamu ya pesa ya mwaka huu kuona kwamba tunamaliza ile darasa ambayo ilianzishwa na yule mtangulizi wangu, lakini haikuweza kumalizika, ingawaje aliandika kwamba imemalizika. Sisi tutahakikisha kwamba tunamaliza, na tuko harakati ya kutafuta wawekezaji ama watu ambao pia wana nia njema ya kuhakikisha kwamba wanasaidia elimu, ili tuone kwamba tunasaidiana kubadilisha miundo msingi ya hii shule, ili pia wawe wanaweza kusherehekea pia waseme wako Kenya, kwa sababu kwa sasa mtu hawezi kuamini kwamba mijengo hii ambayo iko hapa inatoka ndani ya Ganze ama ndio vile ilikuwa toka jadi. Na shule kama hii hapa ndani ya Ganze niko na shule takriban 40 ambako ziko hali hii hii, na ni jambo la kusikitisha kwa sababu mimi na takriban shule za msingi 165 na kila shule ina mahitaji yake tofauti tofauti, lakini shule kama iko hali kama hii ambayo tuko hapa ni kumaanisha kwamba iko hali mbaya zaidi, kwa sababu shule yenyewe iko na choo kimoja ambayo inamaanisha kwamba kile choo kimewekwa ni cha wasichana. Wavulana hapa kufikia karne ya leo Bado wanajisaidia msituni. Walimu wenyewe pia wanaenda huko msituni kwa sababu hakuna choo ambacho wanaweza kutumia. Mimi ninajaribu kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba kiwango kikubwa tunakitumia kwa elimu, lakini zile pesa ambazo za miundo msingi ambazo tuko nazo ni kama takriban milioni 67 hivi. Hasa milioni 67 tukianza kugawa sehemu tofauti tofauti inakuwa ngumu, kwa sababu lazima uangalie upande wa elimu, upande wa usalama, upande wa utawala na sehemu tofauti. Ukigawa namna hiyo inakuwa kuna shida zaidi. Shule kama hii haistahili sasa niwe nakuja hapa kujajenga madarasa matatu. Natakikana pengine nimekuja hapa nijenge madarasa kama 6 na ofisi pengine na vyoo. Lakini kwa sababu ya upungufu ndio inabidi tujenge madarasa matatu. Ndani ya Ganze bado kuna miradi ambayo mingi iliachwa na wale watangulizi wangu. Ni lazima niweke bajeti pia kuimaliza. Kwa mfano hapa nimewaonyesha madarasa yale mawili yako ile darasa ambalo liko pale halikumalizwa. Ni lazima nilimalize. Itatumia ile kitita ambacho napata saa hii. Kuna umuhimu Wizara ya Elimu iweze kushirikiana na serikali kupitia mwito wa rais wa kusema kwamba njaa ni janga la kitaifa, waweze kuanzisha tena ule mradi wa chakula mashuleni, chakula cha mchana mashuleni. Nafikiri ukifanyika mambo kama hayo itakuwa ni rahisi, watoto watahudumu vizuri mashuleni na wataweza kusoma. Kwa sababu hata tukawajengea lakini hakuna chakula, ni kumaanisha kwamba hawataweza kukaa shuleni kwa sababu watakuwa wanasumbuliwa na njaa. Kwa ufupi, hii shule haina madarasa. Kile ambacho iko hapa ni fedheha, maana huu mjengo ambao unaona hapo na zaidi ya miaka 10 toka ujengwe. Huu mjengo ambao unaona hapa. Na haya ndo majengo ambayo yamekuwa yakichukuliwa kama ni madarasa. Ndio sasa tunataka tuanze tuhakikishe kwamba tunajenga madarasa. Kwa hivyo ndani ya wiki 6 zijazo ndio kwa mara ya kwanza hii shule itakuwa na madarasa sasa. Na tukipata ule mgao ambao tutakuwa tumeweka hapa kumaliza, itakuwa na madarasa 4 kwa mara ya kwanza. Lakini kwa sasa kwa ufupi hii shule haina madarasa.